Kijana huyu yeye ambaye aliwahi kutembea na mke wa mtu kiasi ambacho akaweza kufumaniwa na kurogwa na huyo mwenye mke aliweza kumroga na kuweza kuwa na hali mbaya sana kiasi ambacho watu walijua amepoteza maisha kwa sababu alizima ama kuzimia takriban miezi 6 bila kujitambua, bila kufanya kitu chochote kile. Kuna vingi vikubwa na mengi mazito humo ndani ya hii story ama huu mkasa, na yuko hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na sisi, na tumefika hapa mida hii ya usiku kwa sababu yeye mchana huwa hapatikani kabisa, yuko busy na shughuli zake zingine ambazo zinampatia ugali na chakula cha kila siku. Kwa hiyo mida ya usiku ndo angalau tunaweza tukampata, na hapa ndipo maeneo yake ambayo yeye anaishi. Habari yako mzee?
Safi safi kaka, kwema.
Kwema kabisa. Habari za hapa Tanga?
Ah, mimi nashukuru Mungu, sijui wewe huko.
Hapa salama, naona ni hali tu ya baridi, lakini naona wewe kabisa hata uko vizuri kabisa.
Tushazoea, si unajua tena. Tushazoea.
Mambo yanaendaje lakini hapa?
Ah, tunashukuru Mungu mzee. Mimi ndo kama hivyo nilivyokuambia ndugu yangu, mkasa wangu. Kifupi ni kwamba mimi mkasa wangu ni kwamba sio umekuta sasa hivi, kipindi cha nyuma hapa. Kabla hata kuja kukaa hapa.
Okay. Mwanzoni kabisa ulikuwa ukiishi wapi?
Mwanzo nilikuwa naishi kwa mama yangu huku wanaita Tanga huku huku kwa Diboma.
Okay.
Sio kwa Diboma. Mimi sasa hivi ni Papa Mkata.
Wenyeji wa Tanga tuko wanapafahamu kwenye boma.
Wanapajua kwa Diboma huko.
Sawa. Sasa ulielezea kwa uchache sana kwamba kuna matukio uliyafanya huko kwa kutembea na mke wa mtu na nini na nini. Kusema bwana, hii story japokuwa tulikuwa hapa tukipishana pishana hivi, mimi mara nyingi na muda inakuwa ni mchana, lakini hii ya usiku kama hivi labda itokee emergency, lakini kwa sababu ya aina ya story yako na watu tunataka tuendelee kuwafunza, na kama mwenyewe ulivyosema tunabidi tuwafunze watu ili kuna baadhi ya vitu waviache na wafuate vitu vilivyokuwa vyema.
Ndio.
Ningependa tuanzie mwanzo kabisa, kabla ya hapo maisha yalikuwaje na ilikuwa wapi na ilikuwa kwa vipi mpaka ukaingia katika mapenzi ama mahusiano na mke wa mtu?
Ndio kwa maisha bwana ndugu yangu, nilivyo kwanza nilikuwa nasoma shule. Nilivyomaliza form 4 basi sijui tena maisha ya nyumbani nini. Basi nikawa mimi kwanza kabla nipo shule nilikuwa na demu wangu ambaye mchumba ambaye nilikuwa namuelewa sana. Sasa nilikuwa ambaye sasa mimi namuelewa afu
Mwaka gani hiyo ilikuwa sasa?
hiyo hapo ilikuwa 2014. 2014. Basi mimi nilikuwa nampenda sana yule mtoto. Sasa yeye kidogo alikuwa hanipendi, kwa mimi nilikuwa najaribu kutuma marafiki zangu mimi. Unaweza ukakuta darasani ukachukua daftari nini, ukaandika barua nini, ukampa rafiki yako mpelekee hivi na hivi, akaenda anasoma.
Unamtumia kimemo kile. Hizo watu walikuwa wanatumia zamani sana.
Zamani sana. Ila kishule shule hiyo bado sasa bado ipo kishule shule.
Siku hizi watu wanatumia simu tu. Mpaka saa hizi?
Kishule shule ipo.
Kwa sababu hawana simu.
Basi hawana simu wanafunzi. Basi mimi nilikuwa natumia hivyo nikimwandikia naenda. Basi yani nilikuwa nampenda sana hadi nakumbuka siku moja hivi tulivyomaliza shule, tuna mitihani pale siku ya mwisho, maana kuna kaa mbali sisi tunakaa tuna mbali kidogo na kuna kwao. Siku moja nikamtuma rafiki yangu akaniandikia ile karatasi, nikamwandikia nini fresh pale, mpelekea, akampelekea mchumba akaenda akaona, lakini akaondoka hajajibu chochote. Tukawa tumepotezana. Mimi nikaondoka kwetu na yeye akaondoka kwao. Basi nikawa nikajaribu maana kwao nilikuwa ananiambia anapajua, lakini ni mbali kidogo. Kwa mimi nilikuwa nachuma rafiki zangu tunaenda kule kwao. Kama nitampata kwao, maana nyumbani kwao nilikuwa sipajui kabisa, ila najua tu mtaa anaoishi. Siku moja nikaja kumuona, basi nikajaribu kuongea naye. Nikamuita, anaitwa Abida mchumba. Basi nilivyokuwa naongea naye, basi yeye alikuwa anitaki kabisa, anitaki hata kunisikia kabisa.
Bibi Habida.
Abida hata kunisikia kabisa. Huwa naambia rafiki zangu, huyu atangia shule anasema ananipenda, mimi simpendi. Lakini mimi nilikuwa nampenda. Sasa basi unajua tena
Habida ni majina ya watu wa Tanga hayo.
ndo Tanga Abida. Basi nikamwambia siku moja nipo tu kijiweni na marafiki zangu. Jamaa nikamwambia, da, mimi mwanangu mchumba nampenda sana, alafu Nafika stage hadi yani sijielewi kwa ajili yake. Akaniambia basi sikia, cha kufanya fanya mazingira mengine, hata kumfanya hata kwa mtaalamu nini uweze kupata upande wa pili ili niweze kumpata.
Ah, yaani uende upande wa pili.
Basi mimi jamani nikamkubali nini. Kweli akaniambia kuna blaza moja pale hivi na hivi, twende. Kweli kanipeleka, nikaenda pale nikamuelezea. Akaniambia sawa. Akaniambia mimi nakupa dawa, lakini hii dawa chagua, maana itakusumbua kwa sababu hii dawa inakuweka wewe uwe na mvuto wa wanawake. Ni demu wote wewe utakayempenda ukimtamkia tu hawezi akapindua kwako mwanamke yote.
Mwanamke yoyote. Sasa mganga yeye akawa ametoa dawa, lakini dawa sio kwa sababu ya Habida tu.
Kwa sababu ya Abida akanambia kuna hii ya Abida unaweza, lakini sasa hii ya Abida inabidi ukienda umfate, alafu hii dawa uende ukachukue unyayo wake.
Ila ni
Akishakanyaga chukua mchanga wa unyayo wake, ushachukua kuna dawa nipa afu niweke nichanganye na nini, afu ninywe, chukue maji niweke kwenye maji ninywe. Nikishakunywa Abida popote atakapo akiniona tu nitakachomwambia chochote ataitikia tu. Basi niko
Koko wewe umefuata ya Abida, lakini mganga amekupa option mbili
ya Abida akanapa mbili, akanambia sasa kuna hii hapa au kuna nyingine, kuna nyingine ambayo sasa ya yote kwa mwanamke ukitaka tu kinini.
ambayo ya yoyote.
Basi mimi nikasema bwana nipe ya wote, kwa sababu nikasiamini kwamba kwa sababu sasa nichukua ya Abida afu Abida mwenyewe nikaenda nikamkosa. Sasa nikamkumbuka kwa nini? Kwa sababu mimi nyota yangu nini katika wanawake, yani haina hafanyi kazi kabisa. Kwa nini nisichukue yote tu wewe?
Yaani wewe unataka wanawake sasa wengi wengi sasa.
Afu hata Abida sasa, hata Abida nikimpata ni yangu nataka nijaribishe na sehemu nyingine pia. Kwamba nimwamini kweli mtaalamu kwamba ni kweli au kweli.
Ah, okay.
Basi nikachukua ile dawa akanipa. Nikaenda nikatumia ile dawa ndani ya siku 7. Siku zikaenda, siku zikaenda, siku moja kweli hiyo dawa ni
Ilikuwa ni dawa gani sasa hiyo? Maji ya unga, fanyaje, ikoje ikoje?
kuna mti fulani hivi. Si huo unahitaji kule. Sasa nishasahau. Huo mti huo huwa ukienda hivi ni mdogo mdogo, unakuwa mdogo mdogo hivi. Hapo niambia twende kauone. Nikikuta ule mti nikiukata hivi kidogo hivi, kitawi kidogo hivi, yale matawi mengine huwa yananywea hivi.
Yaani ukiukata tu
Nikiukata kale kamti huwa sababu haukui sawa, unakuwa sana, unakuwa tu size ya kati, lakini yule majani yake kutoka yamechanua vizuri, lakini ukikata kidogo hivi, anambia kata, ikishakata hivi, yale majani yanakuwa kama yananywea hivi.
kama unakufa, yani kama yani unakata katawi lakini ni kama vile umekata mizizi.
Kama unakufa Tap, afu kama unakufa maji kama yananywea. Kwa hiyo ananiambia hii hapa maana yake ni kwamba demu akikuona tu wewe na ukishamwambia tu mambo hivi na hivi, basi anakuwa anakuwa aibu, anakuwa na aibu, anakuwa na nywele hapo hapo, unakuta
Ah, ndo maana ya ule mti kuwa unanywea.
unanywea
Kwa anakopo anakuwa yani wewe anakuwa anashuka.
anashuka, ndio kama ile mti. Basi nikaenda nikakata kweli, amechukua haya majani haya mti na huu na haya majani kachemshe majani yale, nikabonda bonda nioge, afu ule mzizi nichemshe ule na kunywa ina siku 7 kweli. Basi nikanywa pale kweli bwana, nikaanza kumfuatilia Abida kweli. Abida nikampata, alinywea.
Na kweli alinywea baada ya siku ya kwanza tukazungumza naye.
Yani Abida alikuwa hana chochote cha kuongea juu yangu.
Baada tu ya siku zote hizo kupiga misele na nini na nini, lakini kwa mara ya kwanza Biba akawa ndio.
Baada Abida nikampata Abida. Aisee, ni kitu ambacho nilifurahi sana katika maisha yangu. Sasa baada ya kumpata Abida nikawa sasa nina ule mzuka kwamba nataka mwingine, kwa sababu mimi dawa sinayo. So nikawa najiamini sehemu yoyote. Nikipata
Ili sasa ili samahani kidogo, ili umpate mwingine, maanake ni kwamba ni lazima utumie ile dawa tena unywe ndio uende, au ukishakunywa mara moja imeisha hiyo,
sio, yani ile dawa nishatumia tayari inakuwa ninayo mwilini.
iko mwilini. Ah.
Ndio maana huwa nakwambia kijana, nakupa hii dawa, lakini alikuwa anataka kunipa, ambia hii dawa kijana utakuwa ufanye maendeleo, utakuwa ni mtu ambaye, nikamwambia wewe nipe bwana, nipe. Nikamwambia sawa. Hivyo sasa basi siku zikawa zinaenda, nikajaribisha kwa mtu mwingine, nikaja nikapata. Sasa kitu kilichokuja nitokea, kuna siku moja hivi niko na sister wangu kaolewa.
Si hapo tunapokaa kwa kweli boma, kawalewa simu moja inaitwa kwa Dudu, ni nyuma yake. Watu wa huku wanapajua, watu wa huko mitaa hiyo Tanga. Basi nikaenda kwenye shughuli. Fika kwenye shughuli, sasa yule sister yangu yule ana mume wake. Mume wake ana mdogo wake ndio anayeoa. Basi mdogo wake alivyooa, tunakwenda kwenye shughuli pale. Shughuli huku na huku, tukasherehekea, tukalala hadi asubuhi. Sasa ile kuchukua, tukachukua mwali, tunaonekana hadi nyumbani. Kufika pale nyumbani, basi mimi nikatokea kumpenda yule mke wa yule jamaa aliyomuoa. Basi nikawa namuita shemeji, lakini kama tujua naenda kunaenda nikata jicho nikambania jicho, akawa anacheka cheka. Basi
Shemeji ile shemeji
yule ndo kaolewa hapo, ndio kaolewa na siku ya pili hapo.
Ah, ni mgeni kwenye familia.
Ni mgeni tukao tunaenda kwenda kumuoa. Sasa mimi nilikuwa sijui. Kumbe yule jamaa mwenyewe ni mtaalamu, ni mtu mbaya sana yule jamaa.
Yaani ni mganga ama?
Ambaye kamuoa, ni mganga ambaye kamuoa yule mwanamke. Basi mimi pale nika ile shemeji nikaenda ndani, shemeji vipi safi. Sasa kuna siku moja huwa kuna milada hivi mnadani. Nikamwambia shemeji, leo naenda mnadani, kakuteza hali gani? Akananiambia niletee zawadi yoyote, niletee na ndala ya kuogea. Nikamwambia sawa. Kweli nikaenda kule mnadani nikachukua ndala, nikachukua na vitu kibao. Nikampelekea. Alipompelekea mume wake akaja akamwambia kwamba hivi vitu umetoa wapi? Akamwambia shemeji yangu kaenda mnadani kaniletea. Akanambia sawa, kwa makini. Yule jamaa asubuhi akawa ni mtu ambaye anatoka anaenda mashambani kwake huko wapi. Basi mimi nikaenda pale mchana nikamwambia shemeji nipikie chakula. Kanipikia. Siku ya pili nikaenda hivyo hivyo kama mazoea zoea fulani hivi. Ila jioni jamaa akirudi mimi huwa siendi pale, siwezi kwenda. Basi jamaa nikaenda siku moja nikamwambia shemeji, bwana mimi shemeji nimekuelewa hivi na hivi. Sio unajua tena. Nikaanza kutumia dawa zangu sasa. Shemeji kweli alikuwa hana cha kuongea juu yangu. Hapo ndo kwanza na wiki kwenye ndoa akaolewa.
Yaani ni mgeni kwenye ndoa, lakini yule dawa ya kumnywa imefanya kazi.
Ana wiki moja. Dawa yangu natumia dawa.
Lakini sasa wewe ulikuwa na tamaa sasa hapo mjomba, kwa sababu ulienda kutafuta hizo dawa kwa sababu ya Abida. Baadaye ukampata Abida, lakini bado haitoshi, unaingia mpaka kwa mashemeji zako mzee.
Unajua mwanaume huwa tumeambiwa kutamani. Kwa hiyo jamaa alivyokuwa akaoa mke alafu mzuri, basi mimi nikanamtamani. Na unajua tena ile asema mke wa mtu, lakini mimi nilikuwa sitaki kufikiria hiyo kitu. Kasema bwana huyo mke mzuri sana, alafu mimi ukiangalia na dawa ambazo naweza nikanini. Nikimbisha tu na nakubali. Kweli mimi nikamwambia shemeji, bwana mimi nimekuelewa shemeji. Akaniambia shemeji, bwana mada mimi nimeelewa hapo shemeji yangu hivi na hivi, wewe ndio kwa mdogo wa kakako. Nikamwambia mimi sio kaka yangu. Mimi hapa tumetumia kuja, lakini mimi hapa kuja kwa sister wangu. Huku kweli shemeji bwana akakubali. Nikaingia mwe ndani kwake. Kaanza kupikia chakula, akafunga mlango, mambo mengine mimi akaendelea.
Yaani safi kabisa.
Safi kabisa. Sasa nilipokuja kutoka yule mwanamke akawa kumbe wanaume wengi wa huku Tanga huwa na una vitu ambavyo wanaweka matego, wanawategea wanawake zao. Kwa mtu ambaye wanakuwa na wivu sana. Sasa nasi yule jamaa kuna vitu alishtuka. Aje akamuuliza mke wake, akamgombeza sana mke wake. Lakini mke huwa hakutaka kumwambia kitu chochote kile. Na kuona kwa sababu mwanamke bado ni mgeni, jamaa akatumia kwamba subiri nimnase huyu jamaa, kutokana na mwanamke nilikuwa mgeni nitaonekana mimi mtata. Kwa sababu yule mke wa kwanza aliacha mke wa kwanza yule jamaa. Basi kweli kumbe jamaa akachukua dawa zake, akaja akaweka, akachukua kisu kile akaweka juu ya kwenye mlango Juu pale kisu. Kifanyia dawa kikapaka juu pale juu. Ila mke wake kumbe akipeleka kisu mke wake alimuona. Mimi ikafika siku tatu nikamwambia shemeji vipi? Nikaingia tena shemeji nikamgusa,
Samahani bwana kidogo. Mtu asije akaona napiga piga miayo sana wakahisi labda nina njaa nini.
ndio usingizi.
Ni usingizi, ni usiku sana sasa hivi saa
Ndio. Saa tano sasa
6 kasoro hii saa hizi ya usiku.
ndio.
Kwa hiyo tuvumiliane kidogo katika hilo.
Ndio basi mimi shemeji akanambia, shemeji mimi leo siko vizuri, najisikia vibaya.
Mm.
Basi mimi nikawa namforce hivyo shemeji bwana. Kweli
Mm.
shemeji akawa akanikunjulia siku ya pili.
Mm.
Sasa nilivyokuja kutoka, natoka kule ndani kwake, natoka nje. Nikasikia kama hizi nywele zinavuta hivi kichwani.
Mm.
Nywele zinavuta. Nikatoka nikakimbia ndani. Kutoka maana baba sisi yangu ni sio mbali. Kaenda kaingia ndani. Ndani nikaenda nikalala kitandani chumbani kwangu.
Chumbani kwako sasa. Mm.
Kulala kitandani ndio hapo hapo nikawa sijielewi nipo wapi.
Mm.
Kumbe pale tayari amba watu wameshajaa, wanaona mimi pale sielewi nipo wapi, nimelala tu.
Mm.
Nipo ovyo ovyo, watu wakawa wamejazana pale, watu wengi sana. Huyu jamaa anaumwa, huyu jamaa vipi, huyu jamaa vipi. Basi mimi nikawa sasa ni mtu wa kitandani sasa.
Mm.
Wakawa wenyewe huwa wanasema, wakasema kwamba huyu bwana sio kawaida ugonjwa huu, tumwangalizie sehemu nyingine. Basi wakawa wataalamu kibao wakaja pale, lakini watu wakashindwa.
Yaani wewe ile kutoka ile kukimbia kutoka pale kuingia chumbani kwako ndio ikawa umelala mazima.
Nimelala mazima.
Kinachoendelea hujui.
Sijui. Chakula huwa wananipa, wananiforce kunilisha.
Mm.
Nilikaa karibia wiki mbili.
Mm.
Baada ya wiki mbili wakaja, kuna mtaalamu mmoja akaja. Alitoka huko si Korogwe.
Mm.
Alivyokuja alifanya dawa zake, huyo kidogo ndo alinipa ahueni ndani ya mwezi mmoja.
Mm.
Kidogo nikuja nikaa naamka, lakini nilikuwa sijui nipo wapi. Waweza kaniamsha hivi kana natoa tu jicho, sasa tu jicho hivi naangalia tu hivi. Hapo ndani ya mwezi mmoja nikaa nimekonda, yani nimeisha. Nimeisha vibaya mno. Mimi mwenyewe nilikuwa sijielewi nipo wapi yani.
Na ulivyokuwa umelala hapo.
Naona kama kipindi huwa ananiamsha kipindi kile cha kama mwezi mmoja baada ya jamaa mtaalamu kutoka huko Korogwe kuja kunizindua, nikawa kidogo watu nawaona, lakini naona kama wananichanganya hivi kwa sababu natoa macho hivi kama napita pita mbele hivi. Siwaelewi, wakuta baba umenakulia mwanangu vipi? Lakini mimi sina hii,
Mm.
sioni chochote. Basi ikaenda ile hali, wakawa wananiamsha mwezi wa pili. Sasa nikawa mtu ambaye sasa kama sasa wanataka kukata tamaa, sasa huyu tushampoteza.
Mm.
Maisha yakaenda, maisha yakaenda vile vile, nikaenda mwezi wa tatu ule wakaenda hapo hapo kama nimezilai.
Hapo ukiwa umelala ndo hapo sasa kama umezirai sasa. Lakini unapumua tu vizuri.
Napumua, wakinishika napumua vizuri tu. Lakini hajui mtu sana. Sasa issue ni kwamba nazidi kuisha.
Mm.
Nazidi kuisha. Basi kuna mjomba wangu mmoja hivi akaja kuja kuniangalia, alikuwa yupo akaja kuniangalia. Kasikia, kaambiwa mjomba wako muda wote ukisikia amekufa usishangae. Akaja pale.
Mm.
Sasa yule akasema huyu mtu kachezewa mchezo mbaya mno. Sasa subiri tumuoneshe.
Ni mtaalamu huyo mjomba.
Sio mtaalamu, lakini akaenda sehemu moja inaitwa wapi hapa, panaitwa kwa Mduma, kwa huku Tanga nyuma nyuma huku.
Mm.
Akaenda akachukua mtaalamu. Akachukua mtaalamu akaja pale akafanya dawa, bado hali ikawa hamna kitu.
Hakuna kitu. Wakati bado hujielewi, hata hizo dawa zinazofanyika wewe hujui.
Hapo bado sijielewi, huwa ni mtu ambaye anatoa tu jicho.
Hiyo ni story sasa hapo wanapewa kipindi unaumwa.
Ni story na hapo nahadisiwa sasa.
Okay.
Maisha yakaenda vile vile, watu ambao unakuta sasa wananiambia kwamba unaweza kulala usiku, watu wakawa wamejazana pale nyumbani kwamba muda wote jamaa ukisikia watu analia jamaa kashakufa. Basi sema mjomba wangu akaja kata tamaa, sema huyu mtu hali sio ya kawaida.
Akaenda simu moja inaitwa, wanaita kwa nani hapa, kwa simu moja maarufu sana. Kuna huko kuna wataalamu, unajua kwa Msisi.
Kwa Msisi Tanga hiyo.
Tanga kwa Msisi kuna wababu, kuna wataalamu huko wabaya.
Wanasifika sana huko. Sikia huko watu, nasikia watu huko watu wanalaza mifugo nje, ng'ombe nje, hawaweki mazizi.
Yaani huko ng'ombe wale huwa mtu ng'ombe wanaenda kujichunga wenyewe, wanarudi jioni.
Acha masiala bwana.
Kweli nakwambia hadi sasa hivi hamna mtu.
Hakuna mtu ambaye anaenda kuwachunga.
Mbuzi wale unakuta wanalala tu ovyo ovyo tu.
Ah, hiyo ya kwenda kujichunga wenyewe na kurudi wenyewe.
Ng'ombe wanaenda kujichunga wenyewe, wanarudi wenyewe jioni.
Kwa sababu nina mashaka na hilo sasa. Kule kule wanapoenda kujichunga, kuna sehemu nyingine, kuna sehemu za watu hawataki watu waingiza mifugo labda mashamba na nini na nini. Ng'ombe wao wanaelewa vipi kujilisha?
Wale ng'ombe ndugu yangu, mimi kitu sio kwamba nilikuwa siamini, vitu vipo Tanga ni vitu vya kawaida sana.
Ni mambo ya kawaida hayo.
Yaani ng'ombe anaenda kula, unajua wapi wanachungiwa wale ng'ombe, wanaenda hawagusi katika shamba la mtu hata siku moja. Wanakula pembezoni, wanakula, wakishashiba wanapitia kama ni mtoni kunywa maji. Ikifika saa 11 ng'ombe wanarudi nyumbani wenyewe.
Wenyewe.
Na unakuta kama ng'ombe mbuzi wanalala pale nje, ama mtu ambaye anasubutu na kuiba pale, ni kawaida. Akaenda akachukua mtaalamu, huyo ndio aja kuja kuniokoa.
Kwa Msisi hiyo.
Akaja kwa Msisi, akaja kuniamsha, nikaja kuamka. Siku moja nikaja kuamka hivi nilikuwa sasa sielewi, nilikuwa nimechanganyikiwa.
Yaani amekuamshaje?
Kaja kudawa, akasema huyu jamaa alitaka kumchukua msukule, alikuwa akabakisha seusi tu.
Yani?
Basi jamaa siku hiyo anaambia walikesha siku mbili, wakaendelea kufanya madawa. Yule jamaa kumbuka yuko hapo hapo, huwa naye anashirikiana na wale watu kuonekana ni mwema, kuonekana ni mwema.
Na anajua kabisa kama huyu ndiye.
Na kumwambia yule mwanamke wake, ukija kusema hii siri mimi nakuja kukuua. Kwa hiyo mwanamke huwa ni mtu ambaye akija pale akisalimia, akija akiniona pole anaondoka, pole naondoka. Basi jamaa kutoka kwa Msisi alivyokuja, hiyo ni miezi 6 sasa. Akaja nikaja kuamka. Nimekuja kushtuka hivi, nasikia njaa ambayo sijawahi kusikia maishani yangu yote.
Jakali.
Njaa ambayo unajua hata kama huyu mbwa amezaa na njaa kali haiwezi njaa kama hiyo. Nilikuwa nasikia kizunguzungu, nimeamka nalia, naomba chakula. Naomba chakula, naomba chakula. Na piwa uji ule na kunywa kama nashika bakuli mpaka natetemeka hivi mkono. Piga mpaka akasema msimpe, mtamuua.
Wakati umelala pale walikuwa hawakupi chakula.
Wasema alikuwa ananipa, lakini mimi nilikuwa siwazi kama nakula wala na nini. Nilikuwa nipo katika hali ambayo sijielewi. Wao nahangaika na kama mwitu, lakini mimi akili haiko pale kabisa. Umeona bwana? Basi walipokuja kuniamsha pale chakula, wakanipa mimaji nikaa nakunywa, nikapewa uji nikanywa. Lakini bado wanaambia usile, lakini mimi nasema na njaa vibaya mno. Naomba ni chakula. Hapo nimekaa kitandani sasa kutembea. Maana afya yangu ilikuwa imezoefika vibaya mno. Basi wakanipikia chakula nikala. Yaani dakika 5, dakika 20 nilikuwa hazifiki napata chakula. Dakika 5 napata chakula. Chakula napikia, huyu jamaa vipi? Basi nikawa nakula. Nimekula ndugu yangu ndani ya wiki 2 nilikuwa nakula dakika 5 nakula, dakika 5 napata chakula, dakika 5 napata chakula. Basi nikaja kujisikia kwamba hapa kidogo afadhali sasa. Na sasa nikakaa hivi nikatulia. Basi nikawa nashukuru Mungu. Lakini jamaa ile hali sasa hivi kuja kuenda, jamaa akaona sio bado huyu sijamtesa.
Ah, yani bado hajakoma.
Anaja bado hajanitesa. Mimi nikapata ahueni, nikaja Siku moja akaja kuna mimi natembea naamka. Natembea toka chooni naenda hivi.
Lakini hapo haujatengamaa bado, uko dhaifu ile hali.
Sijatenga bado nipo yeye. Akawa ananiambia kijana hongera sana. Hongera. Mshukuru Mungu, nikamwambia asante.
Na uko unajua mbaya wako ni huyu ambaye unazungumza naye hapa.
Kwa pale nilikuwa sijui yani bado nilikuwa natoka ndani miezi 6 nilikuwa sijui nipo wapi.
Hapo unajua tu ni
Basi nimekaa pale nikapata afya kidogo, ikanijia vizuri afya. Nikaanza kutembea kidogo na wenzangu. Basi nikawa kidogo najisikia fresh. Lakini jamaa kwa kutaka pia kunini kuona kwamba jamaa bado sijamtesa, nataka nimtese zaidi hapa. Sasa siku moja nilikuwa nimeenda kuoga, nilikuwa sijaoga sana kama miezi mingi sijaoga. Kwenda kuoga nikachukua maji. Nilivyoga yale maji na kuja kumaliza maji, nashangaa huku chini huku
Chini kwenye.
kwenye uume wangu, yani umekuwa mrefu, unazidi kani kama kitu kama mpira hivi unakuwa unajaza upepo, unakuwa mrefu, unakuwa mnene.